Hii ni sehemu ya 8. Sehemu ya 7 kama nakumbuka vizuri, ndani ya simulizi yetu nzuri hii ya Mrembo Kipofu, ikiwa ni msimu wa kwanza, tulisha pale ambapo tulikuwa ni pale grocery. Kulikuwa na watu watatu, RCO Kachinga, Inspector Elvis pamoja na Tensia. Tensia alikuwa na staajabu sana, inakuwaje Inspector Elvis amefahamu mambo yote kwa ukweli kabisa ikiwa ni siku moja tu ya uchunguzi. Kachinga naye alikuwa na shangaa kivyake vile vile. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Kachinga naye ambaye alikuwa anafahamu vizuri sana uwezo mkubwa ambao alikuwa nao Inspector Elvis katika kuchunguza na kufuatilia mambo, alishangazwa sana na muda mfupi tu wa siku moja kama sio mbili ambao Elvis alikuwa ameutumia mpaka kujua kabisa kwamba kuna msichana alikuwa anaitwa Neema na yuko hai, na wakati anabakwa alikuwa na mjamzito na aliyembaka alikuwa na mpenzi wake. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Elvis kujua kabisa kwamba Neema ambaye kwa sasa atakuwa na mtu mzima kabisa yuko wapi. Kwa hivyo umeshajua kabisa kwamba hata Neema mwenyewe yuko wapi? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa shauku kweli kweli. Hapana, hilo bado sijalijua Neema yuko wapi, lakini kuna mtu nimemuona leo msibani pale. Nadhani huyo ndo atanieleza Neema yuko wapi. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anaendelea tu kunywa pombe na Tensia akinywa soda yake, na huku alikuwa anafuatilia kwa ukaribu kabisa maongezi yale. Inabidi apatikane haraka sana huyu mwanamke hatari huyu. Vinginevyo ataua watu wengi sana huyu. Alizungumza vile Kachinga, na hapo Elvis alishika kidogo. Afande, kuna maswali ambayo hayakupatiwa majibu kama vile kama Neema hakuwa ni mmoja kati ya watu waliokunywa sumu. Sasa je, ilikuwaje wajue watu ambao hawakupatwa na aibu moja kwa moja kuliko yeye Neema mwenyewe? Na kama aliyembaka ambaye ni Hamisi alimuua, ni kwa nini Neema anaua watu wengine kwa kulipia tukio hilo? Na ni kwa nini Neema atoweka moja kwa moja mara baada ya vifo vya ndugu zake? Aliuliza maswali hayo mengi Elvis, ambaye kwa upande mwingine pia alimfanya Tensia amsifu sana kijana huyu kwamba alikuwa ni mwenye kutumia akili nyingi sana katika kazi zake, na huku Kachinga alikuwa anahisi kwamba endapo maswali hayo yakipata majibu basi yeye atakuwa ameshaumbuka tayari. Kwa macho ya haraka Tensia aliweza kumwona Kachinga kama vile alikuwa amepoza fulani hivi ama alikuwa anatunga sheria. Inabidi Neema apatikane haraka sana hapa, alizungumza vile RCO Kachinga kama vile alikuwa anazungumza peke yake hivi. Elvis naye akaongeza bomu jingine. Sijui kama alikuwa anajua kwamba alikuwa anamchanganya afande wake ama namna gani. Neema sio mtu muhimu sana kwenye hii kesi. Kikubwa ni kujua kwamba kama alijifungua salama, na kama alijifungua salama mtoto wa kike ama wa kiume, yuko wapi huyo mtoto na anafanya kitu gani? Swali hili lilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Tensia pia, ambaye naye hakuwaza kabisa kwamba Elvis atakumbuka juu ya mtoto wa Neema ambaye ndo yeye. Mshtuko ule ulimkuta Tensia mpaka akajikuta akiwa anagonga na chupa ya soda iliyokuwa mezani ambayo hii ilikwenda chini moja kwa moja na kutoa mlio wa kuvunjika. Kachinga pamoja na Elvis wakamtazama kwa pamoja msichana huyu mrembo ambaye alikuwa anapapasa papasa tu mezani huko macho yake alikuwa ameangaza mbele. Usiinue mguu wako hata kidogo, alizungumza vile Elvis huku akiwa anainuka na kumshika mkono Tensia huku akiwa kama anamtuliza hivi. Kachinga alitoa macho kwa mshangao sana akiwa anamtazama Tensia kama vile ndio kwanza alikuwa anamuona sasa hivi kutoka amefika pale grocery. Elvis, kumbe huyu msichana ni kipofu? Aliuliza pale RCO Kachinga kwa sauti ya mshtuko kweli kweli, na huku bado macho yake alikuwa ameyakodoa tu kwa Tensia ambaye huyu alikuwa ametulia tu amekaza macho yake mbele. Ana matatizo ya macho afande, alijibu vile Elvis huku akiwa anasogeza vipande vya chupa ambavyo hivi vilikuwa vimetawanyika karibu kabisa na mguu wa Tensia. Usiniambie Elvis, unajua mimi muda wote huu nimekaa hapa tu sikujua kabisa kama ana matatizo ya macho, alizungumza vile RCO Kachinga kwa mshangao kweli kweli, na wakati ule ule alionekana mhudumu akiwa anakuja na fagio mkononi. Ni tatizo lililomwanza hivi karibuni tu. Hapa najipanga kumpeleka kwenye matibabu nchini India kusudi arejee katika hali yake ya mwanzo, alizungumza vile Elvis huku akiwa anarudi kwenye kiti chake na kukaa na kumpisha mhudumu atoe chupa ambazo zilikuwa zimezagaa pale sakafuni. Alafu ni kama nishawahi kumuona sehemu hivi, aliuliza vile Kachinga akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu. Hapo Tensia akahisi picha inaweza kuungua, maana sehemu pekee ambayo walikutana ni kule Matogoro, Kwa hivyo alikumbuka itaonekana Elvis alikuwa ni muongo, na kwa bahati nzuri ni kama Kachinga alikuwa amekumbuka hivi. Inawezekana kuna sehemu ulimuona kwa sababu huwa anapenda sana kutembea, alizungumza vile Elvis ambaye hakutaka kueleza kila kitu juu ya Tensia. Sasa ni kwa nini unakana jambo kubwa kama hili we mwenyewe tu? Shemeji si angekuwa ameshatibiwa muda mrefu tu Elvis, alizungumza vile Kachinga kwa sauti fulani hivi ya kujikweza. Lakini afande, bado sijamtambulisha kazini, na kama unavyojua kwamba jeshi letu halina utaratibu wa kugharamia matibabu ya nje ya nchi kwa familia ya askari, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kinyonge, sauti ambayo hata Tensia pia iliuchoma sana moyo wake. Wewe Elvis ni askari mzoefu sana na ni mjanja sana wewe, alafu sitoshe ni mwenye uwezo mkubwa sana katika kazi. Sasa unashindwa vipi kutumia nafasi yako kumaliza shida ndogo ndogo kama hizi? Alizungumza vile RCO Kachinga kwa sauti ya chini. Hapo inaonekana Elvis hakuwa amemwelewa kabisa bosi wake alikuwa na maana gani, maana alibaki tu akiwa ametumbua macho kama alikuwa anatazama ubao wenye maandishi ya Kichina. Na tena na kuhakikishia ukitumia vizuri na nafasi yako, muda mfupi tu tayari una nyumba nzuri kubwa yenye kupendeza, una gari nzuri na hata nne za kifahari, na shemeji atakuwa anamiliki maduka kadhaa pamoja na biashara nyingine. Alizungumza vile Kachinga kwa sauti ile ile ya chini na kufanya Elvis atabasamu kidogo. Kivipi afande, maana unaniacha njia panda kabisa? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anajiweka sawa. Wakati ule Tensia alikuwa anawasikiliza tu kwa makini mkubwa sana wawili hawa. Tukirudi nyumbani PC Lodge, kwenye maegesho ya magari ndani ya Toyota Voxy, ndani yake alionekana kijana Dibu ambaye huyu alikuwa ameshikilia tu sigara yake ambayo hii ilikuwa na muonekano wa kusokotwa kienyeji. Ilikuwa inatoa harufu mbaya sana sigara ile mle ndani ambamo mlikuwa mmejaa moshi mwingi sana. Na mbaya zaidi alikuwa amepandisha vioo na kubakiza sehemu ndogo tu kwa juu, na kwa macho yake muda wote alikuwa ameelekeza kule ambako alikuwa amekaa watu ambao walikuwa wanapata vinywaji pamoja na vyakula, sehemu ambayo sasa ilikuwa na watu wengi kweli kweli. Yeye alikuwa amezilenga meza mbili tu, yani ile ambayo alikuwa amekaa Saada ambaye sasa alikuwa anakunywa bia, na ile ambayo alikuwa amekaa Bwana Abdalla ambaye sasa alikuwa anakunywa pombe kali, na kwa mara kwa mara walikuwa wanatazamana na kutabasamuliana tu. Wewe kunywa bia tu kwa mara yako ya mwisho, mshenzi wewe. Lakini ujijue kabisa kwamba ukimaliza kazi na wewe unakufa. Alizungumza vile Dibo huku akiwa anatoa kijichupa fulani kama vile perfume kwenye mkebe wa kwenye dashboard ya gari yake, na kisha alitazama kwa umakini kabla hajarudisha tena na kutoa kisu kikubwa kikali ambacho hiki alikitazama kwa muda mfupi na kukirudisha tena kwenye drawer ile ya gari. Halafu alitazama mbele kule ambako alikuwepo akina Saada, na alikuwa anapuliza moshi kwa nguvu uliotawanyika mle ndani ya gari na kuzidi kuongeza wingu kubwa la moshi wenye harufu nzito zaidi. Hapo ndipo macho yake alipoweza kuwaona wale wawili ni kama walikuwa wanakonyezana jambo fulani hivi. Na kisha Abdalla akainuka na kuchukua chupa yake ya pombe, halafu akaelekea ndani ya jengo hilo la hoteli. Ile tu anapotelea ndani, Saada naye akainuka na kuelekea upande ule wa maegesho, yani kule ambako alikuwepo Dibu ambaye huyu alimsubiri mpaka aliposogea. Alifungua mlango wa gari ambalo uliruhusu moshi mwingi sana wa bangi kutoka nje. Haina kuchelewa hiyo. Si unajua kwa yule fala ana machale sana yule. Asije kutokea hapa sasa hivi. Alizungumza vile Dibu huku akiwa anafungua mkebe wa gari na kutoa kile kichupa kama cha perfume hivi na kisha kumpatia Saada. Saada akakiweka kile kichupa katika mkoba wake. Hakikisha umemuua kabisa, alizungumza vile Dibu kwa msisitizo. Wakati ule Saada alikuwa anaondoka kuelekea ndani ya jengo lile la hoteli, na alikuwa anatokea kule kwenye maegesho ya magari ambako Dibu alikuwepo. Huko na kwa Inspector Elvis pamoja na Tensia walikuwa wametega masikio yao tu kumsikiliza RCO Kachinga ili kusudi atoe siri ya mafanikio ambayo pengine Elvis hakuwa anayejua. Najua kwamba serikali haiwezi kabisa kumsaidia mchumba wako kumpeleka India kutibiwa, lakini mimi nitakusaidia kwa hili. Mara baada ya hapo utakuwa umeshapata mbinu ambazo wanatumia wenzako kuendesha maisha yao, na ndio maana unaweza kuona kwamba hata Koso Tabu anamiliki nyumba nzuri sana pamoja na gari zuri la kutembelea na ana pesa nyingi sana ambazo anawasaidia ndugu zake kila siku. Alizungumza pale Kachinga kwa sauti ya majigambo japo ilikuwa ni ya chini. Nashukuru sana Fande. Nikifanikiwa kumtibu huyu mrembo hakika nitakuwa nimefanya jambo moja kubwa sana katika maisha yangu. Alizungumza vile Elvis japo kwa sauti ya chini pia, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni sauti iliyokuwa na furaha kubwa sana. Lakini Elvis, juu ya hilo kuna jambo nilikuwa nataka unifanikishie. Ndio hayo mengine sasa yatafuata. Alizungumza vile Kachinga kwa sauti ile ile ya chini, na kisha akainua glasi yake na kuiweka mdomoni, akanywa funda moja la pombe na kisha kuirudisha tena ile glasi mezani.
Na kwa Elvis pamoja na Tensia walikuwa wanamtazama kwa macho ya tahadhari sana, maana alijua kabisa lazima msaada ule ungekuwa na masharti magumu ndani yake. Mimi namtaka Neema haraka sana ambavyo inawezekana. Nataka ujue sehemu alipo kwa sasa na anafanya kitu gani, na hii taarifa iwe nje ya taarifa za jeshi la polisi. Pia niwe baina yangu mimi na wewe tu, alizungumza pale Kachinga kwa sauti ya chini iliyokuwa imejawa na msisitizo na kufanya Tensia tabasamu kidogo kwa ndani, na kwa alikuwa anaamini kwamba kwa unadhifu wa kazi za Elvis asingeweza kabisa kukubali. Na kwa Elvis alikuwa anashtuka sana kwa kauli ile ya bosi wake RCO Kachinga. Japo ni kweli kutoka muda mrefu tu Elvis alikuwa anahisi kwamba bosi wake Kachinga alikuwa anahusika na mauaji yale kwa namna moja ama nyingine. Bila shaka nitafanya hivyo afande, aliitikia vile Elvis. Na hapo ni wakati ambao Kachinga alitabasamu kwa ushindi. Tensia akashtuka kiasi hata cha kuwashangaza kina Elvis, na baada ya kuona kwamba alikuwa amefanya jambo la kizembe akaamua kujishika tumbo haraka. Vipi Tensia, kuna tatizo? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anasimama na kumshika Tensia kwenye bega lake. Tumbo linauma Elvis, alijibu vile Tensia kwa sauti ambayo ilionyesha kama vile yupo kwenye maumivu makali sana ya tumbo. Hapo Elvis alimtazama bosi wake Kachinga. Samahani sana afande, naomba nimpeleke nyumbani huyo, lakini nitajitahidi sana juu chini nifanikiwe kumpata Neema, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kuomba, na kweli Kachinga hakuwa na kipagamizi, akawaruhusu tu waondoke. Haina shida bwana Elvis, sema ningewasogeza kidogo, lakini mimi ndio naingia msibani sasa hivi, alizungumza vile Kachinga ambaye alisema kwamba atalipia gharama zote za pale, yani zile ambazo alikuwa ametumia kwa vinywaji. Elvis alimsaidia Tensia kuchukua fimbo yake pale chini, akamshika mkono wake na kisha kutoka nje ya grocery wakaelekea moja kwa moja kwenye zile bodaboda, huku mawazo ya Elvis akiwa na kukodi pikipiki mbili. Moja ilikuwa ni ile ya Hasani ambaye bado alikuwa pale kijiweni, maana ndiye mtu ambaye alikuwa amemfanya aje pale usiku huu. Bro, tunaenda? Walianza kuuliza vile bodaboda, huko baadhi yao walikuwa wameshaanza kuwasha pikipiki zao, lakini katika hali ya utulivu Elvis akamsogeza Tensia kwenye moja kati ya bodaboda. Sasa inakuwaje kuhusu chakula? Aliuliza vile Elvis wakati akiwa anamsaidia Tensia kupanda kwenye bodaboda ile. Haliumi sana, tunaweza kwenda tu kula pale ambapo umesema tutaenda, alijibu vile Tensia ambaye sasa alikuwa ameshapanda kwenye bodaboda. Ukisema basi ukiona tumbo linazidi nijulishe mapema, alizungumza vile Elvis huku akiwa anampatia fimbo yake Tensia. Bro, sasa utatangulia, elekea nyumbani Peace Lodge, mwendo wa taratibu kabisa, alizungumza vile Elvis na kumweleza dereva bodaboda, na kisha yeye akaisogelea pikipiki ya Hasani ambaye muda ule wote alikuwa ametulia tu. Twende zetu bro, usiwapite hao, waache tu wakae mbele, alizungumza vile Elvis huku akiwa anapanda bodaboda ya Hasani. Haina shida bro, alizungumza vile Hasani huku akiwa anawasha pikipiki, na kisha safari ikaanza kuelekea mjini wakifuata barabara ya kuelekea njia panda ya mkuu wa mkoa. Pikipiki ya Tensia ilitangulia kama ambavyo alikuwa amepanga. Safari ilianza taratibu. Elvis alikuwa anawaza namna ya kuanza kumhoji Hasani bila yeye mwenyewe kujua alikuwa anahojiwa, lakini kabla hajapata njia ya kumhoji mara Hasani akaanza kuzungumza mwenyewe. Najua jamaa wanazungumza sana wale, lakini nifanye kitu gani wakati abiria wenyewe tu wanakuja kwenye pikipiki yangu? Alizungumza vile kwa kulalamika vile Hasani. Nani wale wenzako? Aliuliza vile Hasani ambaye aliona kwamba alikuwa ameshapata chanzo cha kufanya mahojiano na kijana huyu. Ndio bwana, unajua jana jioni mida kama ya saa moja moja hivi alikuja jamaa moja hivi, kama umesikia, huyu ambaye ameuawa. Alianza kueleza vile Hasani. Sasa akaniambia kwamba nimpeleke gym club pale. Mimi nikampeleka vizuri tu na kumwacha pale. Leo ndo tunasikia kwamba ameuawa. Sasa wale jamaa wale sijui wanataka nifanye kazi gani? Maana leo nimechukua abiria moja hivi nikampeleka Mshangano kule, tena ni polisi kama yule wa jana. Wao wakasema kwamba wao ninafanya kazi bila tahadhari, sijui na mimi nitauawa sasa, na kwa hata sielewi yani. Alizungumza vile Hasani huku akiwa anaeleza jinsi mzunguko wake ulivyokuwa, na wakati alikuwa anaendelea kusimulia vile, ndipo sasa alipopishana na jamaa moja aliyekuwa anakuja kutoka njia panda, mtu ambaye walipomulika kwa mwanga wa pikipiki ya Elvis akamtambua mara moja kwamba alikuwa ni polisi mwenzake ambaye yeye hakuwaona kutokana na giza ambalo lilikuwepo muda ule. Na tena tulienda kwa huyu jamaa ambaye tumepishana naye huyu. Sasa kama mtu ameuawa ndio kila polisi atauawa jamani? Aliuliza pale Hasani ambaye muda wote alikuwa analalamika tu. Ulifahamu huko Mshangano huyu polisi alifuata kitu gani? Aliuliza vile Elvis ambaye licha kwamba katika maongezi na Hasani alizungumza vile Elvis ambaye licha kwamba alikuwa katika maongezi na Hasani Lakini pia alikuwa makini sana kumtazama Tensia kwenye pikipiki ambayo alikuwepo mbele yao. Walikuwa na mambo yao tu, sijui hata nini ambacho alikuwa anazungumza. Ila nilisikia tu anasema kesho kesho. Alizungumza yule bodaboda sana huko safari ikiwa inaendelea. Na sasa alikuwa anavuka njia panda na kuikamata barabara ya mtaa wa Zanzibar kuelekea hoteli ya nyumbani Peace Lodge. Sada pamoja na Abdalla walikuwa ndani ya chumba nambari 12 cha ghorofa ya pili ambacho hiki kilikuwa na kochi dogo la watu wawili, kilikuwa na TV ndogo ukutani, kitanda kikubwa pamoja na meza ndogo mbele ya kochi hilo ambalo wao walikuwa wamelikalia na walikuwa na kunywa pombe za utaratibu macho kwenye TV. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo ambavyo mikono ya Abdalla ilipoanza kukosa utulivu kabisa. Ilianza kutalii kwenye mapaja ya Sada ambayo robo tatu yalikuwa wazi kabisa. Abdalla ambaye alionekana kuwa na kaujuzi kwenye kamchezo haka, alitembeza mikono yake taratibu kwenye paja la Sada kuelekea juu kwenye eneo la pembezoni mwa kitumbua cha msichana huyu. Aliendelea tu kupitisha vidole vyake kabla ya mkono mmoja hajaupeleka kifuani kwa Sada na kupekenywa kidogo, kisha kulikamata ziwa kubwa la Sada na kupapasa mpaka ambapo alikuwa ametoa chuchu. Na sasa Abdalla alikuwa anachezea vitu viwili kwa mpigo. Mkono wa kushoto ulikuwa kwenye kitumbua, ambapo sasa alikuwa anapapasa mashavu ya kitumbua hicho cha Sada ambacho taratibu kilianza kuloa na kumfanya msichana Sada ajisikie kikure chake kwenye kitumbua kikiwa kinatekenyeka. Hapo akajikuta akiwa anapeleka mkono wake juu ya kaptula ya jinsi ambayo Abdalla alikuwa amevaa. Aligusa dudu la Abdalla ambalo hili lilikuwa limesimama kweli kweli. Hapo Sada licha uwepo wake pale ulikuwa ni kwa ajili ya kazi maalum ya kuua, lakini akajikuta akiwa anaanza kulegea kwa kutamani dudu la Abdalla lipenye katika kitumbua chake na kusuguliwa kunde kabla hajamtoa uhai wake kijana huyo. Kwa hivyo kwa hiari yake mwenyewe alianza kufungua zipu ya kaptula ya Abdalla na kuitoa dudu ile ambayo tayari ilikuwa imeshasimama vyema. Bila kuuliza, Sada akadumbukiza mdomo na kuanza kuinyonya taratibu dudu hiyo ya Abdalla. Japo kila mmoja kati ya vijana wale wanne kati ya watano walioshiriki kumbaka Neema na kumua Hamisi alikuwa japo kila mmoja kati ya wale vijana wanne kati ya watano walioshiriki kumbaka Neema na kumua Hamisi alikuwa sehemu yake anafanya mambo yake, lakini wote walikuwa makini sana kusikiliza matokeo ya kazi ambayo alikuwa amemtuma Sada pamoja na Dibo. Kila mmoja alikuwa na kazi yake. Wakati Sada alikuwa anaenda kumuua Abdalla kabla hajaongea na Elvis, huku Dibo alikuwa anasubiri Sada amalize kazi ya kumuua Abdalla kusudi amuue yeye Sada, maana alikuwa anaonekana kwamba tayari alikuwa ameshagunduliwa na Inspector Elvis pale msibani, na ilikuwa ni kwa ajili ya kutunza siri cha kifo cha Abdalla mara baada ya Abdalla kuuawa. Na ukiachilia mbali hao vijana hao ambao walikuwa makini sana kuepuka kuuawa na mtu ambaye walikuwa wanamuhisi kwamba alikuwa ni Neema, lakini pia walikuwa wanasikilizia tu mpango wa silaha ambao ulikuwa unasukwa na RC Ukachinga, silaha ambazo zingewasaidia katika ulinzi wao binafsi juu ya muuaji ambaye alikuwa anawawinda. Mida hii kijana Justin Machiba alikuwa kwenye eneo lake la biashara Gym Club, ndani ya chemba moja tulivu kabisa iliyokuwa na taa za rangi pamoja na muziki laini, makochi machache, kaunta ndogo na wahudumu wachache wa kike waliovalia bikini na sidiri ya pekee walikuwepo nao katika eneo hilo, sehemu ambayo huwa inatengwa maalum kwa ajili ya watu maalum wa daraja la juu, yani VIP. Justin alikuwa na msichana mmoja mrembo sana aliyevalia kama wale wahudumu. Walikuwa na kunywa pombe na watu kadhaa waliokuwa na hadhi ya juu mahali pale. Nao walikuwa na wasichana wao vile vile, nao pia walikuwa wamevalia kama huyu msichana wa Justin. Mle ndani ya chumba kulikuwa na tofauti na kule kwenye ukumbi mkubwa, huku watu waliokuwepo walikuwa wanafanya vitendo ambavyo kwa hakika usingeweza kabisa kuvifanya mbele ya mwenzako, maana walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe na huku maongezi yakiendelea, na huku walikuwa wanaendelea tu kufanya na vitendo vya kimapenzi ambavyo hufanya chumbani kabisa. Mfano wasichana kadhaa akiwepo huyu wa Justini alikuwa ananyonya dodo la Justini, na ilikuwa ni kawaida kabisa kwa msichana yeyote kuhamia kwa mwanaume mwingine endapo angehitajika ama kuhitaji kufanya vile. Lakini haikuishia pale tu, wengi walikwenda mbali zaidi, kwa sababu ungemwona msichana mmoja akiwa anachomoa dudu mdomoni mwake na kupeleka juu ya chupi yake na kisha kujikalisha kwenye dudu la mwanaume yule ambaye alikuwa anamnyonya kiungo hicho cha kijinsia, kisha akaanza kukatikia viuno vya kijambazi pale pale. Kuna demu mmoja hivi nilimuona jana hapa, alinitajia mpaka jina lake, sijui ni nani vile, ni mkali kinoma yani. Alizungumza vile Justin bila kuhofia kwamba atamkera msichana ambaye alikuwa anamnyonya dudu muda ule, kwa sababu kiachilia mbali kwamba alikuwa ni mhudumu wake, lakini pia ni msichana ambaye alikuwa kazini muda ule, kwa maana kwamba alichokuwa anajali yeye ilikuwa ni pesa tu. Du, yupoje huyo demu?
Maana mpaka umemsifia wewe basi atakuwa ni zinga kweli kweli. Alizungumza vile mmoja kati ya watu ambao walikuwepo mle ndani, ambaye huyu ukimuona mchana usingeamini kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya ushenzi usiku mle ndani. Yaani bro, sijawahi kabisa kufikiria kama nitakuja kuoa hivi karibuni. Lakini mara baada ya kumuona yule mwanamke nikajikuta niko natamani kabisa kuwa na mke. Alizungumza vile Justin huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni dem gani huyo? Na anapatikana wapi huyo? Aliuliza mwingine na watu walicheka. Unataka umtangulie Justin nini? Alizungumza yule mwingine na kuzidi kucheka, wote wakiwa na watu wenye heshima na sifa zao kubwa sana mjini Songea. Mtamjua siku nikiwa naye. Hayo mengine achaneni nayo kabisa. Alizungumza vile Justin huku akiwa anafunga mjadala ule, nao waliendelea tu na starehe zao. Akiwa ndani ya gari aina ya Toyota Voxy, macho yake kwenye mlango wa hoteli ile ya nyumbani Peace Lodge, akiwa anasubiri Sada atoke ndani ya hoteli ile ili yeye pia akamalize kazi. Mara Dibo kazi na pikipiki mbili zilikuwa zinaingia kwa pamoja, ilikuwa inaonyesha kwamba zilikuwa zimekodiwa na watu ambao walikuwa pamoja. Maana kwenye pikipiki moja alishuka mwanaume ambaye alikwenda moja kwa moja kwenye pikipiki ya pili ambayo huko alikuwa amepanda msichana na kumsaidia kushuka. Msichana huyu alionekana kama alikuwa na matatizo ya macho hivi, maana hata mara baada ya kumaliza kushuka na kulipia bodaboda, lakini pia alimshika mkono msichana huyu ambaye alibeba mkoba wake pamoja na fimbo. Alikuwa anamuongoza kuelekea kule ambako kulikuwa na sehemu ambayo ilikuwa imejawa na watu waliokuwa wanaendelea tu kunywa pombe na kupata vyakula ambavyo alikuwa anapenda. Dibo aliwaona wale wawili wakiwa wanaelekea kwenye meza ambayo alikuwa ameondoka Abdalla. Ndipo alipoweza kumuona vizuri yule jamaa ambaye alikuwa ameingia na yule msichana kipofu. Dibo alishtuka mara baada ya kumgundua. Kudadek. Ni Elvis pamoja na yule kipofu wa jana. Alizungumza vile Dibo huku akiwa anachukua simu yake na kupiga kwa Sada, ambapo simu iliita bila kupokelewa mpaka ilipokatika yenyewe. Huyu malaya sijui anachelewa kitu gani huyu. Nilimwambia afanye haraka kabla huyu mnoko hajafika hapa. Alizungumza vile Dibo huku akiwa anajaribu kupiga tena, lakini bado ilikuwa ni vile vile, simu ya Sada ilikuwa haipokelewi. Wakati ule upande wa Elvis mara baada ya kufika pale mezani na kisha kukaa, ambapo dakika chache baadaye alikuja mhudumu na kuomba kuwahudumia kama kawaida. Tensi aliagiza soda na Elvis aliagiza waini, na huku alikuwa anaagiza chakula pia ambacho hiki walisubiri mpaka kilipoletwa. Ndipo Elvis alihakikisha Tensi amenawa na kuanza kula, ndipo alipoanza kuzungumza. Sasa Tensia, mimi nakuja sasa hivi hapa. Ngoja niende kwanza nikamuulizia mtu mmoja hivi nina maongezi naye. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anainuka kutoka pale ambapo alikuwa amekaa. Lakini Elvis, si unajua kwamba muwinda huwa anawinda kile kitu ambacho anakiwinda kabla hicho ambacho anakiwinda kumuwinda yeye mwenyewe. Yalikuwa na maneno ambayo yalikuwa na maana kubwa sana, japo Elvis mwenyewe alichukulia kirahisi tu, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Tensia hajui chochote ambacho alikuwa anakifanya. Usijali, mimi nitamuwinda muwindaji kabla hajamuwinda muwindaji. Naye alijibu vile kwa utani na kufanya Tensia atabasamu kidogo. Hapo Elvis aliondoka zake akimwacha Tensia akiwa anaendelea tu kula, na huku macho yake alikuwa ameelekeza mbele tu. Da. Tena mtu ambaye amemsababishia upofu huyo dem anafaa kuuawa kabisa yani. Msichana mzuri kama huyu unamfanya ushenzi kama huyu ili waje? Alikuwa anawaza vile Elvis huku akiwa anaelekea tu ndani ya jengo la hoteli. Alafu ana kitumbua kizuri huyu kudadeki. Yaani imevimba hiyo. Alikuwa anawaza pale Elvis huku akiwa anatabasamu. Alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa ameshuhudia kitumbua cha mrembo huyo masaa machache yaliyopita. Pia nisema ni kipofu tu. Angekuwa ni mzima nasema kwamba lazima leo ningekuwa nimemgonga huyo. Lakini wacha kwanza nimalize hii kazi na kisha nitafanya mpango wa kumpatia matibabu. Alikuwa anawaza vile Elvis ambaye kiukweli hakutaka kabisa kukubaliana na msaada wa RCO Kachinga, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kuna uwezekano wa Kachinga kuingia kwenye tuhuma hizi moja kwa moja. Kwa hivyo mwisho wa kazi Kachinga anaweza kuwa mmoja kati ya watu watakaoshikiliwa na jeshi la polisi kwa kuhusika na kifo cha Masamaki. Ukweli Sada hakuwa amesikia mlio wa simu yake ilivyokuwa inaita, maana mara zote huwa anaondoa sauti ya mlio wa simu yake na kuacha kwenye mtetemo tu. Na sasa simu hiyo ilikuwa kwenye mkoba wake na hivyo asingeweza kabisa kuisikia, maana sasa alikuwa amelala chali, miguu yake yote alikuwa ameitanua, kiuno kilikuwa kinaning'inia tu kwenye kingo za kitanda. Mbele yake alikuwa amesimama Abdalla ambaye huyu alikuwa ameingiza dudu lake kwenye kitumbua cha msichana huyu ambaye alikuwa anazungusha kiuno chake kama feni lenye panga boi bovu.
Sauti ya Sada iliyokuwa inaugulia tu utamu ilitapaka chumba kizima, ungesema kwamba kulikuwa na jibu lililokuwa limebanwa na mtego shingoni. Dibu alimuona Elvis akiwa anatoka pale nje na kuelekea ndani ya hoteli. Hapo akajua kabisa kwamba mambo yanaweza kuharibika. Kwa hivyo alichukua tena simu yake na kisha kupiga kwa Sada, lakini bado simu ilikuwa haipokelewi. Huyo malaya atakuwa anatiwa nini huko ndani? Mbona hapokei simu yangu? Alilalamika vile Dibu huku akiwa anarudia kupiga tena simu ile, na alipoona kwamba bado ilikuwa inaita kwa muda mrefu bila kupokelewa hakusubiri. Akafungua mlango wa gari na kutoka nje, akaelekea kule kwenye sehemu ya nje ya vinywaji. Akalenga meza moja ambayo alikuwa amekaa yule msichana kipofu aliyekuja na Inspector Elvis. Elvis alikwenda moja kwa moja mpaka mapokezi ambako huko alimkuta msichana wa mapokezi wa upande wa vyumba akiwa anaendelea tu na kazi zake. Samahani dada yangu, na muulizia mtu mmoja hivi anaitwa Abdalla, ni mgeni kutoka Dar es Salaam. Amekuja msibani. Alizungumza pale Elvis mara baada ya kusalimiana na huyo dada wa vyumba. Okay, tena amepandisha sasa hivi na mwanamke mmoja hivi. Alizungumza pale huyo dada huku akiwa anapekua kwenye kitabu cha wageni. Yuko nambari 12 kwenye ghorofa ya pili. Alizungumza pale huyo dada, na hapo Elvis alishukuru na kuanza kupandisha ngazi kuelekea kule ambako alikuwa ameelekezwa. Dakika mbili zilitosha kabisa kwa Elvis kuwa ameshasimama kwenye mlango wa chumba kile nambari 12, ambapo kabla hajagonga mlango ule alikutana na sauti za kilio cha utamu wa mapenzi. Inspekta alitabasamu tu na kugeuza kule ambako alikuwa ametoka. Nusu saa inatosha tu kwa tendo moja na kisha kuoga. Nitakuja mara baada ya hizo dakika 30. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anatazama simu yake wakati anatembea kuzifuata ngazi za kushuka chini. Mida hii maeneo ya nyumba za askari wa jeshi la polisi kwenye nyumba ya PC Kimweri, mwanadada Margaret pamoja na mume wake bwana Kimweri. Mida hii walikuwa nyumbani kwao tu. Ndio kwanza walikuwa wanamalizia kutoa vyombo mezani ambavyo walikuwa wamevitumia kwa ajili ya chakula cha jioni. Na wewe bwana, ni kwa nini usitoe asubuhi? Yaani badala ya ukae hapa uzungumze na mumeo unahangaika hangaika tu. Alizungumza yule PC Kimweri. Kesho yenyewe jamani, umesema kwamba upo hapa hapa nyumbani unaingia kazini jioni. Nitapata muda saa ngapi wa kuzungumza na wewe kama nitarudi kama kazi mingi? Alizungumza vile Magi, yani mke wa Kimweri ama Sheikh Kimweri kama wengi walivyokuwa wanapenda sana kumuita. Usiwe na wasiwasi kabisa kwa sababu kazi jikoni nitakuwa nakusaidia. Alizungumza vile Kimweri, na hapo wote walicheka kidogo kwa sababu kijana huyu kama angefanya vile ingekuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu hakuwa na utaratibu kabisa wa kumsaidia mke wake kazi za jikoni. Wewe unazungumza tu, sijui hata ungeishi na kipofu kama yule afande wako ingekuwaje. Wewe unazungumza tu, yaani sijui hata ungekuwa unaishi na kipofu kama yule afande mwenzako sijui ingekuwaje. Aliuliza vile Margaret huku akiwa anachukua sahani na kuzipeleka jikoni. Afande gani ambaye ameoa kipofu? Aliuliza vile Kimweri kwa sauti ya kutoamini kabisa kile ambacho mke wake alikuwa anazungumza. Alikuwa anadhania labda pengine mke wake alikuwa anatania. Si yule mkaka mpole ule mwenye nyota moja ule ambaye mara nyingi anavaa nguo za kiraia kazini. Alizungumza vile mke wa Kimweri akiwa anapotelea jikoni. Hapo kilitawala kimya kifupi, Kimweri akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kama alishawahi kuona tukio kama hilo. Lakini yeye anasema kwamba bwana sio mke wake, ni rafiki yake tu walisomaga pamoja. Alizungumza vile mke wa Kimweri huku akiwa anatokea jikoni huku akiwa ameshika kitambaa mkononi. Hapo sawa. Mimi nishajua kwamba demu wake yule dogo ni yule changudoa wa majengo yule. Alizungumza vile Kimweri akiwa anajiridhisha kwa kuondoa mashaka yake. Lakini umemuona msichana mwenyewe? Hata usingemwacha yule. Yaani akisimama na mimi siwezi kufua dafu kabisa kwa uzuri. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anafuta meza kuondoa mabaki ya chakula juu ya meza ile. Acha utani wewe. Kipofu gani ambaye anakuzidi uzuri malikia wangu kama wewe? Alizungumza vile Kimweri huku akiwa anaachana cheko la utani. Wewe unasema kwamba hujamuona? Yana kweli hata mimi mwenyewe nilishangaa. Alizungumza vile mke wa Kimweri ambaye alimsimulia mume wake jinsi alivyokuwa amekutana na Tensia na kushinda naye kutwa nzima. Walikuwa wanazungumza huku akiwa anamsaidia pia kazi ndogo ndogo. Labda ameamua tu kuachana na ule kicheche na kumchukua kipofu kusudi awe anashinda nyumbani. Alizungumza vile Kimweri, watu wakimaliza na kicheko vile vile. Sio vizuri jamani, unamcheka mwenzako, lakini kama ameamua hivyo amefanya vizuri. Alizungumza vile Margaret huku akiwa anaelekea jikoni kupeleka kitambaa na bakuli la maji ya kunawa. Tena kwa jinsi ambavyo nawajua uhuni wataanza kumfuata vile vile na upofu wake. Maongezi ya Kimweri pamoja na mke wake aliendelea, na huku alikuwa anazungumza kwa furaha na vicheko kweli kweli. Kwa hivyo umeshapata rafiki, si ndio eh?
Aliuliza pale Kimweri huku akiwa amekaa kwenye kochi na mke wake alikuwa amejilaza tu kwa kuweka kichwa chake kwenye mapaja ya Kimweri. Pia nisitokuwa nashinda peke yangu sasa hivi nyumbani, na kesho jioni nikiondoka tu nitaenda kukaa naye mpaka mumeo atakaporudi jioni, alijibu vile Margaret. Lakini itakuwa ni vyema kama utaenda kwanza kumuona asubuhi. Unajua Elvis kwa sasa yuko busy sana kufuatilia kesi ya mauaji ambayo yanatangazwa kila siku kwenye redio. Alishauri vile Kimweli na mke wake aliunga mkono. Waka basi inabidi niende kumchekia asubuhi kwenye saa 2 hivi. Alafu nitaenda pia tena mchana maana naweza kuhitaji msaada alafu akaukosa, alizungumza vile Margaret. Tensia ambaye mara baada ya kuondoka Elvis aliongeza umakini wa kutazama katika eneo lile la hoteli, maana alikuwa anaamini kwamba anayekuja kuzungumza naye alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwa na ushahidi wa jambo fulani katika upelelezi wa matukio yale ya mauaji. Kwa hivyo kitu ambacho anakifahamu yeye siku zote mpelelezi, naye huwa anapelelezwa na mtu ambaye anampeleleza vile vile. Ni kweli muda mfupi baadaye Tensia alishtuka akiwa anamuona kijana mmoja alikuwa anakuja pale ambapo alikuwa amekaa, na kijana huyo alimuona jana na yule msichana ambaye alikuwa anaifanya alikuwa anamhudumia Elvis kule mtini pub. Alikuwa anakuja usawa wa meza yake, simu ikiwa sikioni. Tensia akaishika vizuri fimbo yake kwa mkono wake wa kushoto na kujifanya kama vile alikuwa hajamuona kabisa, na huku alikuwa anaendelea kula kwa kupapasa vile vile. Tensia aliweza kumuona yule jamaa ambaye anaitwa Dibo akiwa anatoa simu sikioni akionyesha kwamba simu ilikuwa haijapokelewa. Mambo mrembo, alisalimia vile Dibo akiwa anajaribu kuigiza sauti ya upole iliyojaa unyenyekevu ndani yake, lakini uso wake ulionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameukunja kikatili. Poa tu mambo, aliitikia vile Tensia, macho akiwa ameyakaza tu mbele, tabasamu limetawala usoni mwake. Samahani, nilikuona na afande Elvis hapa, ameelekea wapi? Aliuliza vile Dibo kwa sauti ile ile ya kuigiza. Alikuwa anadhania kwamba mrembo huyo kipofu asingeona kama alikuwa anaigiza. Alisema kwamba anaenda kumuulizia rafiki yake huko ndani. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anaonyesha upande wa barabarani na sio kule katika jengo la hoteli ambako lilikuwepo. Hiyo ilikuwa na maana kwamba alikuwa anajifanya juu ya upande ambao Elvis alikuwa ameelekea. Hapo Tensia akamwona yule jamaa akiwa anaondoka kwa haraka sana kurudi kule ambako alikuwa ametoka, na kwa alikuwa anapiga tena ile simu. Hapo Tensia alitabasamu, hata sijui alikuwa na mahesabu gani. Na hapo ndipo Tensia alipojua kwamba kuna muhimu wa kujiandaa kwa lolote, maana kulikuwa na dalili ya kitu chochote kutokea muda ule. Abdalla alikuwa ameshashusha mzigo wake na kutweta kama bata dume. Alijibwaga kwenye kochi ambalo lilikuwepo nyuma yake, akimwacha Sada akiwa amelala kwenye kitanda tu akiwa na hema kwa nguvu. Wacha tu jamaa yako awe na wivu, maana mtoto uko vizuri kweli kweli yani, alizungumza vile Abdalla huku akiwa bado tu kwenye ile kochi mtuba kama alivyokuwa amezaliwa. Na ndio wakati ambao Sada alishika simu yake ilikuwa inaita kutoka kwenye mkoba wake. Hapo alichowaza kwa haraka ni kwamba mmoja kati ya watu wake alikuwa anampigia simu, na kama sio George basi atakuwa ni Dibo aliyekuwa nje ya hoteli ile, na kama ni Dibo basi kuna uwezekano kwamba jambo lolote la hatari linatokea kwake. Bibi, naomba ukae kimya basi, jamaa ndo huyo ananipigia simu, alizungumza vile Sada huku akiwa anafuata mkoba wake na kisha kutoa simu yake ambayo hiyo aliona kwamba mpigaji alikuwa ni Dibo, na kisha alipokea simu ile na kuiweka sikioni. Niambie baby, alizungumza vile Sada kwa sauti fulani ambayo ungeisikia ungesema kwamba alikuwa anazungumza na mpenzi wake. Msikilize wewe, Elvis ameingia huko huko ndani na kuja kumtazama Abdalla. Sada aliweza kumsikia Dibo akiwa anazungumza vile kwa sauti ya kihoro. Hapo Sada aligeuka na kumtazama Abdalla. Baby, mbona mimi nimesharudi nyumbani tayari? Alizungumza vile Sada ambaye alijua kabisa kwamba Abdalla hakuwa anasikia maongezi yale. Fanya fasta basi na kisha ondoka haraka, alisikika vile Dibo akiwa anasisitiza vile, na simu ilikatwa. Na Sada aliweka simu kwenye mkoba na kulipapasa lile kopo ambalo lilikuwa linafanana kabisa na kopo la perfume. Bibi, tukaoge basi kwanza alafu tuendelee na pombe, alizungumza vile Sada kwa sauti ya kimahaba kidogo. Lakini umeshaelewana tayari na jamaa yako? Nisije nikawa nimekusababisha matatizo bure, aliuliza vile Abdalla huku akiwa anainuka na kuelekea bafuni. Wala usio na wasiwasi kabisa, mimi nimeshampanga, alizungumza vile Sada aliyekuwa anamsindikiza Abdalla kwa macho mpaka alipopotelea bafuni. Alifunga mlango wa aluminium wenye kioo kigumu na kizito cha giza. Hapo haraka sana Sada alianza kuvaa nguo zake bila hata kukumbuka kwamba hakuwa amevaa nguo yake ya ndani, yani chupi. Alivaa tu kiskini chake kifupi na kishati chake, viatu aliweka juu ya meza, alafu alitoa kile kichupa kama kipafyumu hivyo kwenye mkoba wake na kisha akanyofua kizibo chake na kisha akasogeza kwenye mlango wa bafu. Aliufungua kidogo na kisha kumchungulia Abdalla ambaye huyu Alikuwa amesimama kwenye bomba la maji tu akiwa anaendelea kujimwagia maji. Mbona umeshavaa nguo tayari vipi? Aliuliza vile Abdalla kwa mshangao wa kilevi, na huku alikuwa anamtazama Saada ambaye alimuonyesha ishara ya kwamba asizungumze. Ilikuwa inaonyesha kwamba pengine alikuwa hataki mtu asikie. Abdalla alibaki tu ametumba macho asijue kabisa la kufanya. Akamwona Saada akiwa anamuonyesha ishara ya kwamba mfuate chumbani, na kisha Saada akarudisha mlango na kurudi pale chumbani. Abdalla naye bila kujiuliza akafanya vile, akapiga hatua kuelekea chumbani ambako Saada alikuwa ametangulia. Abdalla alifungua mlango wa bafuni taratibu na kuchungulia nje kwa tahadhari kubwa sana, lakini ile tu anatokeza uso wake chumbani, akashtuka akiwa anapulizwa na kitu fulani kama vile perfume usoni mwake, eneo la pua pamoja na mdomo na machoni. Abdalla akashangaa sana kwa nini ule msichana alikuwa anamfanyia vile, na hata alipojaribu kuuliza Abdalla akajikuta mdomo ukiwa mzito sana, hewa ilikuwa inakwama shingoni na alikuwa anahisi kizunguzungu na miguu inakosa nguvu kabisa. Akaona njia sahihi ilikuwa ni kukimbia nje, lakini alipopiga hatua moja tu kufuata mlango, akastukia lile chupa lake la pombe lilikuwa linatoa kisogoni kwa nguvu. Hapo alianguka mpaka chini mzima mzima, sambamba na maumivu makali katika eneo la nyuma ya kichwa chake ambayo haya yalikuwa yameambatana na kuvuja kwa damu. Tukirudi sasa Mahenge B, mita chache kutoka kwa Masamaki yani pale msibani, alionekana PC Wela akiwa anatembea taratibu kuelekea kule msibani, na huko kichwani mwake alikuwa anawaza juu ya pesa ambazo alikuwa amepewa na nyingine atakazokuwa amepewa na Kachinga mara baada ya kufanikisha kazi yake, akiwa amebakiza mita chache kabisa kufika pale msibani. Ndipo Wela alipoona kuna mwanga wa gari nyuma yake, aligeuka na kisha kutazama gari hilo na kuona kwamba lilikuwa karibu yake. Kwa vile alisogea pembeni ya barabara, alitembea pembezoni humo ikiwa ni sehemu ya kulipisha gari hilo lipite, lakini ile gari lilipofika usawa wake, Wela kaliona liko linasimama. Wela, vipi, mbona umechelewa sana msibani? Mida hii ndo wanatoka mshangano. Wela alisikia sauti ile kutoka kwenye gari ile Toyota Surf. Oh afande, sikuwa tarajia kuwahi kwa sababu niko mwenyewe tu, hata nikirudi saa 6 za usiku haina tatizo, alijibu vile Wela, askari ambaye alikuwa na cheo cha konstable ambaye huyu alikuwa na jukumu la kutunza silaha katika kituo kimoja cha polisi katika mkoa huu wa Ruvuma. Okay, basi sawa bwana. Basi ingia twende, alizungumza pale RCO Kachinga ambaye ndio alikuwa kwenye gari hiyo, ambaye alikuwa ameamua kutumia nafasi hii kupata maelekezo ya mpango wao wa kesho. Wela aliingia kwenye gari na safari ilikuwa inaendelea taratibu. Okay, Wela, niambie sasa, umeshaweka mipango yako sawa sawa? Aliuliza pale RCO Kachinga aliyekuwa anaendesha gari lake taratibu. Ndio afande, kila kitu kiko sawa. Mipango nitaifanya kesho jioni kwa walinzi ambao wataingia kesho usiku. Nadhani ndio muda mzuri zaidi, alijibu vile Wela. Okay, basi nadhani zoezi likifanikiwa utafurahi mwenyewe, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anasimamisha gari nyuma ya magari kadhaa yaliyokuwa yamesimama mbele ya barabara. Ilikuwa ni mkabala na nyumba ya marehemu John Masamaki. Na kisha alishuka kutoka kwenye gari na kwenda kwenye daftari la lambilambi. Waliandika na kisha kutawanyika kila mmoja kuelekea kwake. Wakati Wela alikuwa anaenda kusalimiana na watu waliokuwa wamekaa kwenye hema, huku RCO Kachinga yeye alikuwa anaelekea ndani kumsalimia mke wa marehemu. Ile tu Kachinga anaingia alipokelewa na kilio kikali sana kwa mke wa marehemu ambaye huyu walikuwa wanafahamiana kutoka siku nyingi sana. Shemeji, shemeji, watu wabaya sana shemeji. Shemeji wameniulia mume wangu, mimi sijui hata ameokosea kitu gani jamani. Yalikuwa na maneno ambayo yalikuwa yameambatana na kilio kutoka kwa mke wa marehemu John Masamaki. Usijali kabisa shemeji, nitahakikisha wanakamatwa na wanalipia kile ambacho wamekifanya, alizungumza vile Kachinga kwa sauti ambayo kama ungeisikia kwa jinsi ilivyokuwa imejawa na machungu, hakika usingedhania kabisa kwamba Kachinga alikuwa ni mmoja kati wa wahusika na ndiye aliyepanga mpango mzima wa kuiondoa roho ya Masamaki. Shemeji, naomba ukiwakamata nao wachinjwe kama ambavyo wamemfanyia mume wangu, alizungumza vile mke wa Masamaki huku bado alikuwa analia kwa hasira kweli kweli. Sasa bwana Kachinga mara baada ya kumaliza kuzungumza na mke wa marehemu alitoka huko nje na huku akiwa na tabasamu tu ndani yake. Mpuuze nini? Kwani hujui kombolela lazima mmoja butwe kusudi aokoe wengine? Alizungumza vile kimoyo moyo tu bwana Kachinga ambaye alielekea kwenye hema la VIP. Alianza kusalimia watu waliokuwepo mahali pale. Inspector Elvis alitoka nje huku akiwa anawaza na kukumbuka sauti ambayo alikuwa ameisikia kule katika chumba cha Abdalla, chumba nambari 12. Ile sauti ya mahaba iliyokuwa inaashiria kwamba watu walikuwa kazini.
Na alipochanganya jinsi ambavyo alikuwa amekiona kitumbua cha Tensia, hapo alishindwa kabisa kujizuia na kuliona dudu lake lilikuwa linasimama kama vile lilikuwa limetumwa hivi. Elvis alikwenda moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwa amemwacha Tensia, na bila kuzungumza lolote akakaa kwenye kiti cha karibu na Tensia ambaye huyu alimkuta akiwa anakula bado kwa kupapasa vile vile. Mara hii umesharudi jamani? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anatabasamu. Ya, nimesharudi, lakini bado sijamuona ambaye anahitaji kumuona mpaka baadaye kidogo, alizungumza vile Elvis huku akiwa anavuta sahani yake na kuanza kula akiwa anatumia uma pamoja na kisu. Hata kwa ni wifi yangu nini? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anacheka mwenyewe kwa utani, na macho yake yalikuwa yanatazama kwa ujanja mkubwa sana kwenye gari ambalo alikuwa ameelekea Dibo. Si nimeshakwambia kwamba wewe ndio mchumba wangu bwana? Alitania vile Elvis na kisha wote walicheka. Na kimya kidogo kilipita, kila mmoja akiwa anawaza jambo lake tu. Wakati Elvis yeye alikuwa anawaza kile ambacho alikuwa amekiona kule ndani, na alikuwa anajumlisha na kile ambacho alikuwa amekiona kwa Tensia jioni ya siku ile. Kilimfanya mtazame mara kwa mara msichana huyu ambaye alikuwa na uhakika kabisa kwamba hakuwa anamuona, ambaye kwa sasa huyo mrembo alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alikuwa anawaza kwamba inawezekana kuna tukio limeenda kutendeka huko ndani ambalo lilikuwa linamhusu mtu ambaye Elvis alikuwa anataka kumuona, na hiyo aligundua kutokana na uulizaji wa Dibo na uondokaji wake na upigaji wake wa simu. Akajikuta akiwa anageuza uso na kumtazama yule polisi mpelelezi ambaye alikuwa ameshindwa kabisa kung'amua mchezo ambao ulikuwa umeendelea. Macho yake yaliyopo ndani ya miwani akayakutanisha na macho ya Elvis ambaye ni wazi kabisa alikuwa anamtazama kwa matamanio. Yeye akajifanya kama alikuwa hajaliona jambo hilo kama ilivyo kwa vipofu wengine. Alikuwa amekaza tu macho akiwa anatazama juu juu tu. Kwani hauna namba ya mtu ambaye wanataka kumuona? Singempigia tu mwambie kwamba tunamsubiri hapa nje. Si unajua mimi naumwa tumbo. Lakini chachi hapa je? Alizungumza vile Tensia, na ndipo Elvis alipokumbuka kwamba namba ya simu ilikuwa imepotea. Ilikuwa ni muda ule ambao walikuwa wamesukuma na yule jamaa kule msibani, mtu ambaye alikuwa anahisi kwamba alikuwa anawafuatilia. Na alafu kuna mtu alikuja hapa kwa kuulizia, nikamwambia kwamba kuna mtu umeenda kumtazama ndani, alizungumza vile Tensia. Haya, ni kwa nini umemwambia hivyo bwana? Alizungumza vile Elvis na kumwona Tensia akiwa na tabasamu. Namaanisha kwamba ni mtu wa kike ama wa kiume? Akarekebisha vile Elvis. Yeye ana sauti ya kiume, alijibu vile Tensia akiwa na maana ya kuongea kwa umakini kwa Elvis kwa kile ambacho alikuwa amekuja kukifanya mahali pale. Ni kweli kama Tensia alivyotarajia. Alimwona Elvis akiwa anainuka haraka kutoka kwenye kiti na kuelekea kule kwenye mlango wa hoteli. Tensia alitazama kule kwenye gari akamwona Dibo akiwa anafungua mlango wa gari huku akiwa anaongea na simu. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anasisitiza jambo hivi, na kwa macho yake alikuwa kwenye mlango wa hoteli alikokuwa anaelekea Elvis. Tensia alitabasamu na kwa alikuwa anarudisha macho kwa Inspector Elvis ambaye huyu alimwona akiwa anapishana na msichana mmoja ambaye huyu alikuwa anatazama pembeni pembeni kama vile hakutaka Elvis amuone usoni. Msichana huyu mwenye kuvalia sketi fupi na kijishati kifupi kilichokuwa kimeacha kitovu nje. Mara baada ya kupishana na Elvis ambaye sasa alikuwa anatembea mwendo wa nusu mbio kuelekea ndani, alipiga hatua kadhaa nje ya jengo na kisha kutazama kule ambako alikokuwa Elvis, ambaye hata Tensia alimuona akiwa anapotelea ndani ya jengo. Hapo Tensia akajua kabisa kwamba hakuwa na sababu ya kusubiri, maana hawa ndio walikuwa ni washirika wa adui zake. Maana hata jana walikuwa wameshiriki mpango wa kutaka kumuua Elvis, na walikuwa wamefanikiwa kwenye mpango mwingine kama huo wa kumuua Bwana John Masamaki ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alipanga kuwaondoa duniani pia, japo walimsaidia sana, lakini ilikuwa ni kwa faida yao wenyewe. Tensia akiwa ameshamtilia mashaka yule msichana, akamtazama yule msichana akiwa anasubiri mpaka alipogeuka na kisha kuendelea tu na safari ya kuelekea upande wa maegesho magari, na kwa alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu. Shenzi sana huyu, ni yule mhudumu wa mtini pambo kumbe, alizungumza vile Tensia huku akiwa anaingiza mikono kwenye maji, na safari hii hakuwa anapapasa tena kama kipofu. Tensia alinawa haraka na kisha akashika fimbo yake na kutembea haraka. Aliinuka na kisha kuanza kutembea kwa kupapasa kuelekea upande wa maegesho magari. Japo alikuwa anapapasa, lakini alitembea kwa haraka sana, na kwa macho yake alikuwa anamfuatilia yule msichana ambaye huyu alikuwa anatembea kwa tahadhari sana kulifuata lile Toyota Voxy ambalo hili alikuwa ameshalikaribia tayari. Na sasa alikata simu na kuiweka kwenye mkoba wake, na kisha alifungua mlango wa siti ya mbele upande wa abiria na kuingia ndani ya upande ule wa gari. Tensia akaongeza mwendo kulifuata gari hilo aina ya Toyota Voxy. Inspector Inspector Elvis mawazo yake yote yalikuwa ni kwenye chumba nambari 12 ghorofa ya pili, akiwa anafikiria usalama wa Abdalla ambaye huyu alikuwa ni mtu muhimu sana kwake katika kupata maelezo ya marehemu Seif. Alipishana na msichana huyu aliyekuwa na kinguo kifupi na kishati ambacho kilikuwa kimeishia juu ya tumbo. Bila kugundua chochote alipanda ngazi kwa spidi kwa ghorofa ya pili. Ukweli alitumia muda mfupi sana kufika kwenye korido ya mlango wa chumba nambari 12. Alisimama mlangoni na kisha kutega sikio, pengine angesikia ile sauti kama ya mwanzo, yani ile sauti ya miguno ya mahaba. Lakini sasa hakusikia kabisa sauti hizo. Zaidi alikuwa anasikia sauti ya TV ambayo hii ilikuwa inaendelea kuzungumza kule ndani. Aligonga mlango, yani alipiga hodi mara tatu kwa kuacha nafasi kwa sekunde kadhaa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaitikia hodi zile. Zaidi tu ilikuwa inaendelea kusikika ile sauti ya TV. Hapo Elvis alitoa bastola yake na kisha kuishika vyema kwa mkono wa kulia, na kisha alitumia mkono wa kushoto kushika kitasa cha mlango wa chumba nambari 12. Alikemia taratibu mpaka mwisho na kisha mlango ulifunguka, na kwa tahadhari kubwa sana akachungulia ndani humo. Kwanza kabisa Inspector Elvis alikutana na harufu kali sana ya kuchukiza. Akajikuta akiwa anaziba mdomo wake na kiganja cha mkono wake wa kushoto, na huku macho yake yalikuwa yanaelekea kwenye mwili wa mtu mmoja mpana aliyekuwa amelala pale chini, na huku damu zilikuwa zinaonekana kwenye sehemu zake za nyuma ya kichwa, yani kisogoni. Elvis akarudi nje haraka sana na kisha kuchukua kitambaa chake cha mkononi kutoka mfukoni, akakishika na kisha kusogeza puani, halafu akaingia tena huku akiwa anaelekeza bastola yake pande zote katika chumba kile na mpaka nyuma ya mlango kote alielekeza bastola. Alipoona kwamba kulikuwa salama akakimbilia bafuni, ambako pia huko aliona kwamba kulikuwa salama tu. Hapo alienda dirishani na kisha kufungua pazia na madirisha. Aliwasha feni za mle ndani japo kulikuwa na baridi. Nadhani alikuwa na lengo la kuondoa harufu ile mbaya ambayo ilionyesha wazi kwamba ilikuwa ni sumu hivi. Mara baada ya kuhakikisha kwamba mle ndani sasa hewa ilikuwa imepungua, alikagua mwili wa Abdalla ambao aligundua kwamba alishakuwekewa ile dawa ambayo alikuwa amegundua mara baada ya kusikia inanuka mle ndani. Aligundua pia kwamba alikuwa na hema kwa mbali sana, na kingine alichokuwa amegundua ni kwamba muuaji wa Abdalla alikuwa ni tofauti kabisa na muuaji wa watu watatu waliopita, maana huyu hakuacha ule ujumbe wa damu kwamba alikuwa anastahili kufa. Hapo Inspector Elvis akaona kwamba jambo muhimu ilikuwa ni kumwaisha Abdalla hospitali kuokoa maisha yake na pengine kumsaidia kupata maelezo ya kina juu ya Seif. Hapo Inspector Elvis alitoa simu yake na kupiga kwa afisa wa zamu kwa ajili ya kuomba askari wa kutoa msaada. Wakati ule ule pia nje ya nyumbani Peace Lodge, Dibo alimsubiri Sada aliyekuwa amekuja huku akiwa anaonekana kuwa na wasiwasi mwingi sana mpaka alipoingia kwenye gari. Tayari tuondoke zetu, alizungumza vile Sada huku akiwa anafunga mlango wa gari. Hapo Dibo akamtazama Sada kwa macho makavu ambayo yalimshangaza hata Sada mwenyewe. Vipi mbona? Aliuliza pale Sada ambaye hakupewa nafasi ya kumaliza swali lake. Akastukia tu mkono wa Dibo ukiwa unainuka kwa haraka na kuja usawa wa tumbo lake. Alikita kwa nguvu eneo la chembe ya moyo ambayo Sada alihisi kama kitu chenye ncha kali kikipenya sehemu ile na kumsababisha maumivu makali sana. Alipojaribu kupiga kelele alishindwa kutokana na koo lake kukabwa, na alikuwa ameshindwa hata kutoa hewa ama pumzi kutokana na maumivu makali kwenye chembe ya moyo hiyo. Sada, utanisamehe sana, imenibidi nifanye hivi, alizungumza vile Dibo kwa sauti ambayo ilijaa ukatili wa hali ya juu sana. Hapo Sada akaona kwamba wazo zuri ni kufungua mlango na kuangukia nje, pengine huko atapata msaada kutoka kwa wasamaria wema. Lakini ile tu anapeleka mkono wake kwenye kitasa cha mlango, akashtukia kisu kilikuwa kinachomolewa na kurushwa kwa nguvu ile ile karibu na sehemu ile ambayo alikuwa amechomwa mwanzo. Kutamaki, Dibo akarudia tena na tena. Dibo akarudia kuchoma tena na tena mpaka alipoona Sada ametulia kabisa, na huku damu zilikuwa zinatoka kwa wingi sehemu zote ambazo alikuwa ametobolewa na kisu. Hapo ndipo Dibo alipofuta mikono yake na kisu chake kilichokuwa na damu kwenye shati la msichana huyu ambaye alikuwa ameshashiriki mara nyingi tu kwenye matukio ya mauaji kama hayo, na kisha aliweka kisu kwenye mkiba wa dashboard ya gari ile, halafu alichukua funguo ya gari. Kabla Dibo hajachomeka funguo sehemu yake ya gari kusudi awashe, mara akashtukia mlango wa gari ile upande wake wa dereva ukiwa unafunguliwa. Ile tu anatazama kama yule msichana kipofu akiwa amesimama na fimbo yake. Kwanza Dibo alishtuka sana. Alijua kabisa kwamba yule msichana alikuwa na Inspector Elvis, lakini alipogundua kwamba yuko peke yake, alishusha pumzi kidogo na kuona kwamba ni afadhali. Unahitaji nini wa kipofu? Alizungumza vile Dibo kwa akiwa anashika mlango wa kusudia ufunge. Nimekuja kukua kama ambavyo umemuua mwenzako, Alijibu vile msichana huyu ambaye alikuwa amesimama tu kama vile alikuwa ni kipofu kweli, na bado alikuwa anazuia mlango ule wa dereva usifungwe. Hapo Dibo akashtuka na kisha kumtazama ule msichana ambaye sisi tunajua kwamba alikuwa ni Tensia, na kwa alikuwa anajiuliza tu Dibo, huyu ni kipofu ama ni mzima? Hapo Dibo alikuwa anatamani sana kumuuliza swali hilo Sada. Akajikuta akiwa anamtazama Sada ambaye huyu alikuwa ametulia tu kwenye kiti cha abiria, na huku alikuwa amechafukwa na damu nyingi sana hasa katika sehemu za tumboni. Ndipo aliposhtuka kwamba kumbe huyu mwenzake alikuwa ameshamuua. Akamtazama tena yule mwanamke kipofu, akamwona kwamba alikuwa ni msichana mrembo ambaye hata ile kauli ambayo alikuwa amezungumza inawezekana alikuwa amezungumza kukutania tu, maana kwa muonekano wa msichana huyu asingekuwa na uwezo wa kufanya lolote lile. Unasemaje wewe mjinga? Aliuliza vile Dibo huku akiwa anatazama kushoto na kulia kuangalia kama kuna mtu yoyote pale karibu. Hakukuwa na mtu yoyote ule. Hapo ndipo Dibo alipopapasa mkebe wa dashboard ya gari hiyo huku macho akiwa ameyaganisha kwa Tensia ambaye huyu alikuwa amemkazia tu macho kama vile vipofu wengine wanavyofanya. Dibo alifungua mkebe na kisha kukamata kisu kile kile ambacho alikuwa amemuulia Sada, lakini kabla hajafanya lolote mara kaona gari moja likiingia kwa spidi ya fujo katika eneo hilo la nyumbani Peace Lodge. Ile tu anageuka kulitazama, akaliona kwamba lilikuwa ni gari Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi, ambalo hili lilikuwa na polisi kadhaa nyuma yake ambalo walikuwa na silaha zao mikononi. Na liliposimama tu wale askari wakashuka haraka na baadhi yao wakakimbilia ndani ya jengo la hoteli, na huku wachache walikuwa wamebakia pembeni ya gari hilo ambalo lilikuwa limesimama mita kama 50 kutoka pale ambapo alikuwepo akina Dibo. Hapo Dibo akaona sasa mambo yanataka kuharibika. Akamtazama tena yule kipofu Tensia ambaye sasa alikuwa na tabasamu tu. We mwanamke, ondoka hapa nisije nikakutoboa toboa bure, alizungumza vile Dibo huku akiwa anakamata tena mlango wa gari na kisha kujaribu kuvuta ili kuufunga, lakini Tensia alikuwa ameushikilia kwa nguvu kweli kweli. Kwani kaka jambazi wewe unaogopa? Aliuliza vile Tensia kama vile alikuwa katika utani na Dibo hivi, ambaye huyu aliona kama hatofanya jambo moja la haraka basi ataumbuka muda sio mrefu. Kwa hivyo alivuta kisu nyuma yake na kisha kukipeleka kwa nguvu mbele, alikielekeza shingoni kwa Tensia kwa makadirio kwamba kikitua tu kwenye koo la msichana huyu basi asingepata nafasi ya kuomba hata tone la maji. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa amefikiria, maana alishangaa sana kuona mkono wake wa kulia ambao ndio ulikuwa na kisu ukidakwa kwa nguvu, na huku alikuwa anatandikwa na fimbo kichwani ambayo hii hakutegemea kabisa kama ingekuwa ni ngumu kiasi kile na kumsababisha maumivu makali kama yale. Akajaribu kupapasa mkono wake wenye kisu, lakini alishangaa kuona kwamba mkono wa mrembo huyu kipofu ulikuwa umemshika kwa nguvu mno, ni kama alikuwa ameshikwa na mwanaume mwenye nguvu. Hapo ndipo sasa alishtuka na kumtazama vizuri msichana huyo. Kama ndio huyu muuaji nini? Alijiuliza vile Dibo huku akiwa anatoa macho kwa mshangao sana, maana hapo ndipo alipopata jibu kwamba Inspector Elvis alikuwa anamsaka muuaji na wakati muuaji alikuwa anaishi naye. Na hapo ndipo Dibo alipogundua kwamba huyu sio kipofu na akizubatu basi atakwenda na maji. Kwa hivyo basi Dibo alirusha ngumi nzito sana kuelekea usoni kwa Tensia ambayo huyu aliipisha kidogo tu, bali mwacha mkono wake na fimbo yake ilikuwa hewani. Dibo aliiona ile fimbo na kisha kuidaka na kisha alivuta kwa nguvu, kwa hivyo ikavutika. Lakini ile tu kutamaki akashangaa kuona kwamba kadri fimbo ilivyokuwa inajivuta ndivyo ambavyo pia kisu kilikuwa kinachomoka ndani ya fimbo ile ambayo ukitazama ungezania kwamba ilikuwa ni fimbo fulani ya porini tu ambayo huyo msichana alikuwa ameiokota. Mwisho akajikuta akiwa amevuta fimbo na Tensia alikuwa na panga refu jembamba ambalo hili lilikuwa limetoka kwenye ile fimbo ambayo watu wengi walikuwa nadhani kwamba ilikuwa ni fimbo ya kumuongoza tu yeye kama kipofu. Dibo aliatoa macho kwa mshangao sana, akajua kabisa kwamba huyo mwanamke sio mchezo kabisa, na akifanya mchezo atauawa au kwake anajiona kabisa. Kwa hivyo bora kama tuna polisi kuliko kuuawa na msichana huyu katili. Na njia aliyokuwa ameiona kwamba ya kujikamatisha kwa polisi ilikuwa ni kupiga kelele, lakini kabla hajatanua mdomo wake na kupiga kelele, akashtukia ghafla panga likipita shingoni kwake, na alipotanua mdomo wake kupiga kelele akajikuta zilikuwa zinatoka damu badala ya sauti, na huku nyingine zilikuwa zinatoka usawa wa kooni mwake. Hapo Tensia alichomeka panga lake kwenye ile fimbo yake ambayo bado Dibo alikuwa ameishikilia, na kisha alivutia kwake, alafu alifunga mlango na kujiegemeza kwenye mlango ule wa gari. Akasikia Dibo alikuwa anahangaika tu huko ndani ya gari. Sekunde 10 zilitosha kuhakikisha kwamba Dibo alikuwa ametulia, na kisha alianza kutembea kwa kupapasa kurudi sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo.
Polisi walimkuta afande wao Elvis akiwa anawasubiri tu kwenye chumba nambari 12 huku akiwa anajitahidi sana kumpatia huduma ya kwanza Abdalla. Alikuwa ameshachana shati la bwana Abdalla na kufunga kisogoni kuzuia damu ambazo zilikuwa zinaendelea kutoka kichwani mwake. Huyu ni mzima kabisa huyo. Hebu haraka sana tumwaishe hospitali ya mkoa, alizungumza vile Elvis. Na wakati ule ule uongozi wa hoteli ile ulikuwa umekuja eneo la tukio ukiwa ndio kwanza umeshtukia kwamba kuna tukio mle ndani lilikuwa limetokea. Ilikuwa na mara baada ya kuwaona polisi wenye silaha wakiwa wanaingia mle ndani. Elvis ndiye aliyoeleza juu ya tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea na kwamba alikuwa anahitaji kutazama matukio yaliyochukuliwa na kamera za ulinzi ndani ya hoteli ile. Wakati yeye akiwa anaongea na uongozi wa hoteli ile, baadhi ya askari wenzake walishamchukua Abdalla na kisha kumkimbiza hospitali ya mkoa. Alikuwa anatoa maagizo kwamba apewe ulinzi mkali mpaka asubuhi. Elvis yeye alikuwa amebaki pale hotelini na askari wawili waliokuwa na silaha aina ya SMG walibaki pale kuhakikisha usalama wa inspekta huyu ambaye alikuwa ameamua kuhakikisha anaipata sura ya mtu ambaye ni mwanamke aliyekuwa na marehemu chumbani kwake. Elvis alikuwa ameshasahau kabisa kwamba alikuwa amemwacha Tensia pale nje. Akaongozana na meneja wa hoteli ile kuelekea kwenye chumba ambacho kilikuwa kinatumika kama ofisi ya meneja wa hoteli ile. Ndiko kulikuwa na kompyuta ambayo hii ilikuwa inaongoza kamera za usalama wa hoteli ile, akiwaacha wale askari wawili nje ya ofisi ile. Tensia aliweza kushuhudia askari polisi wale wakitoka ndani ya hoteli huku akiwa amembeba Abdalla na kumpakiza kwenye gari na kisha wakaondoka zao kwa spidi kuelekea upande wa katikati ya mji ambako huko kulikuwa na barabara ya kuelekea katika hospitali ya mkoa. Tensia akatazama vizuri silaha yake ambayo hii ukiitazama kwa haraka haraka ungejua kwamba kilikuwa ni kijifimbo tu cha hovyo tu, ambapo msichana huyo alikuwa ameamua kukiokota na kukitumia tu. Alipokiona kwamba kilikuwa kizuri kama ambavyo kinakuwaga siku zote, alitulia na kisha kutazama kushoto na kulia, akawa na watu walikuwa wanazungumza kwa kujadili tukio lile la kuonekana mtu akiwa amebebwa na askari akiwa anatolewa mle ndani ya hoteli. Na bado mtaendelea kushangaa tu kile ambacho mtakiona kwenye gari, alizungumza vile Tensia huku akiwa anageuka na kutazama mbele. Alikuwa amekaza macho yake mbele kama kawaida yake tu. Sasa inabidi nimuondoe hapa Elvis mapema sana, aliwaza vile Tensia. Hapo Tensia ni kama alihesabia mpaka tatu na kuisukumiza meza kwa nguvu. Alisababisha meza ile ambayo ilikuwa na vyombo vyenye mabaki ya chakula na chupa za soda pamoja na waini ianguke mpaka chini, huku yeye alikuwa anajifanya kama alikuwa ameshtuka hivi na kuidondosha fimbo yake. Alafu alipiga magoti chini kwa haraka pale pale. Alikuwa ameanza kujifanya kama alikuwa anapapasa hivi kuitafuta ile fimbo yake. Wakati ule ule akamwona mhudumu akiwa anakuja mbio mbio. Imekuwaje tena we dada? Aliuliza pale mhudumu huku akiwa anaanza kuinua meza na kuiweka kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Ni bahati mbaya tu dada yangu, alizungumza pale Tensia ambaye bado alikuwa anapapasa chini kwa sauti ya uoga na unyenyekevu kweli kweli. Na huku akiwa anaendelea tu kupapasa, hapo ndipo yule mhudumu alipomtazama Tensia pale chini. We dada, kumbe ni kipofu? Aliuliza vile yule mhudumu kwa mshangao kweli kweli. Tensia hakujibu na kujifanya kama alikuwa anaendelea tu kutafuta fimbo yake. Hebu subiri kwanza, utajiumiza na hivyo vyupa vilivyopasuka hapo, alizungumza pale yule mhudumu huku akiwa anamshika Tensia na kumkalisha kwenye kiti na kisha akamokotia fimbo yake na kumkabidhi. Samahani, naomba unipeleke kwa Elvis, alizungumza pale Tensia huku akiwa ananyanyuka kutoka pale kwenye kiti. Elvis ndo nani? Aliuliza pale yule msichana ambaye alikuwa ni mhudumu wa hotelini pale, akiwa anadhani ya kwamba huyo mrembo kipofu alikuwa ameachwa kwenye mataa na mtu ambaye alikuwa amekuja naye. Inspector Elvis akiwa ndani ya chumba cha ofisi ya meneja wa hoteli ile alikuwa anatazama vizuri video ile ambayo ilikuwa imechukuliwa kupitia kwenye kamera ambazo zilikuwepo pale kwenye korido la hoteli ile, ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha watu mbalimbali ambao walikuwa katika mienendo yao, walikuwa wanaingia na kutoka kwenye vyumba, wateja kwa wahudumu. Video ambayo ilianza kumsisimua sana Elvis ni ile ambayo ilianza kumwonyesha Abdalla aliyekuwa ameongozana na msichana mmoja akiwa amebeba chupa ya pombe. Walikuwa wanaingia kwenye chumba kimoja mida kama ya saa 12 hivi. Hebu simamisha hapo tuone, alizungumza vile Elvis, na yule meneja alisimamisha video ile. Ikuze kidogo, alizungumza vile Inspector Elvis, na yule meneja akaizumu video ile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Elvis atakuwa alimtazama na kumgundua yule Sada ambaye alijifanya mhudumu kule katika hoteli jana usiku, au hata mtambua? Na ni vipi akisikia kuhusu matukio yale yaliyokuwa yametokea nje ya hoteli ile? Watu watamuhisi Tensia kwamba ndio aliyokuwa amefanya mauaji yale kwa sababu alisogea kwenye gari lile. Na je, pressure itakuwa vipi kwenye kikundi chake na George na wenzake?
Na presha itakuwa vipi kwa RC Okachinga ambaye ni wazi ataona mambo yanazidi kuwa magumu kwake? Tukutane katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.